Yuboxtv.
Yubox TV, we empower the future.
Juni 1, taifa la Kenya husherehekea siku ya Madaraka. Mwaka huu Rais Uhuru Kenyatta katika sherehe hizo alitoa msamaha kwa wafungwa 3908 ambao walikuwa wamefungwa gerezani kwa makosa madogo madogo. Sasa taarifa kutoka nchini humo zinasema kwamba polisi katika kaunti ya Kirinyaga karibu kabisa na Mlima Kenya wanamsaka kijana mfungwa wa zamani aliyeachiwa kwa msamaha ambaye anashukiwa kumuua mama yake mzazi anayefahamika kwa jina la Grace Muthoni Ndambiri. Kamanda wa jeshi la polisi kaunti ya Mwea Mashariki, Daniel Katavi, anasema kwamba walipokea simu kutoka kwa majirani kuhusu kifo cha Bi Grace. Walipofika eneo la tukio, walimkuta mwanamke kalala chooni akiwa na jeraha la kukatwakatwa kichwani. Chanzo cha kifo ni mzozo wa shamba ambapo kijana ambaye aliachiwa kwa msamaha wa rais alikuwa analazimisha kupata urithi wa familia kutoka kwa mama yake kwa sababu baba yake alishafariki na ndugu zake wana kazi zao, hivyo yeye alikuwa akiishi na mama yake. Baada ya mama kukataa kumpa shamba, kijana huyo akachukua maamuzi ya kumuua. Hata hivyo, jeshi la polisi linazidi kumtafuta kijana huyo ambaye hadi wakati huu hafahamiki wapi alipo. Majirani wanamkumbuka sana Grace Muthoni kutokana na ukarimu wake. Mara zote tukiwa na njaa, Grace alilazimika kutupa chakula. Tukio hili limeniumiza sana. Hayo ni maneno ya Joseph Kinyuya, jirani wa Grace. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Endelea kubaki na Yuboxtv ili uweze kupata taarifa hii kwa undani. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Yubox TV,